Hi. Hello.
Hello.
We dada, kwa nini unapenda kumsumbua Mbosso lakini?
Nifungulie zamani.
Samani nini acha kumpigia simu mwanaume wangu?
Ehe.
Ehe, nini unafikiri sijui mambo yenu?
Mambo gani?
Wewe si una mahusiano mnajifanya mnaigiza kisanii kumbe mna mambo yenu.
Hatuna.
Mnayo bana, acha yani no, seriously, stay away from my man.
Asante. Sawa. Hatuna lakini.
Mnayo.
Hatuna kweli.
Mbona amekusave my baby?
Hapana. Jamani mbona
Amna vipi? Mbona sasa wewe unaamini nimepokea hii simu nimekupigia, mbona sauti yako unalegeza? Kwa hiyo ukiona Mbosso unalegeza sauti.
wala sasa jamani mbona si mshikaji wangu nipigie huwezi jua labda nataka nianite studio tukarekodi nyimbo nyingine.
Niko naye hapo, ongea naye nisikie kama kweli mshikaji. Hamna kusema kwenye interview, usiseme.
Hamna.
Ehe, ongea naye. Ehe.
Yasrun.
Upo kwenye kipindi kwani eh?
Ah, nakwambia watanitoa damu siku hizi Wasafi.
Upo kwenye kipindi?
Eh. Haya poa.
Haya, poa, mbona haraka haraka hivyo?
Sasa sina mwaga.
Mwambie I miss you.
Yammy.
Oh.
Nimekukumbuka.
Mwambie in English.
Sasa nimesema kwa Kiingereza, semeweka kwa Kiswahili.
Mwambie I miss you.
Nimekukumbuka, I miss you.
Uroko.
Kweli.
Wewe uko kwenye kipindi bwana, ni aje?
Si ndio?
Umeona mazungumzo yao?
Hata hayo maneno unaongea upo hebu ngoja kwanza mimi niko baba yake, sije nikagonga bure.
Mtoto atagonga kisa moja. Weka mkono, weka hivi jamani. Umeona? Umeona? Hayo maneno unayoongea mimi sije nikagonga bure. Kasimu, umeona ya mambo, umesikia kwanza?
Si rafiki yake.
Rafiki gani?
Hatujaongea pia muda mrefu.
Umeona yani maongezi yao, yani ule msichana kalegea. Hey, huko kwenye kipindi eh. Boss hapana, mimi urafiki wenu I'm doubting.
Kweli. Niamini mimi Diva.
Mara kwanza ulivyomuona Yammy huyu kwenye uso wako ulijisikiaje?
Mara kwanza Yammy nilikutana naye Tanga. Sasa nilikuwa napendaga anavyoimba, nilimwambiaga Moko nakumbuka zamani, nikamwambia udada nataka nije kufanya naye wimbo bwana. Anaimba vizuri, natamani nije kufanya naye wimbo. Tukawa tujaonana, tujapata nafasi ya kuwasiliana zamani hapo aliimba wimbo wangu wa moyo ule aliimbaga.
Okay.
Nikaja kumuona nikamwona tayari yupo kwa Nandy. Tukakutana Tanga kwenye show ya Jokate. Akanisalimia tu kwa mbali hivi, nikaona hapo hapo poa eh. Basi hapo. Hatukuonana tena, tukaja tukaonana siku tunafanya wimbo wa ule, kuna siku kulikuwa na wimbo wa wanawake wa wasanii wa kike wengi ule, ulikuwa unasimamiwa na Jokate ule. Ndo nikamuona pale. Akanishoot.
Okay, ulimuomba namba labda ya simu.
No, tukuombana hata namba. Yaani nafikiri ndo mara kwanza tunapata nafasi ya kusogeleana. Kwa nakumbuka alinishoot video, rafiki yake alitushoot pale video moja nzuri sana nayo.
Umeiweka.
Alinitumiaga hii video naipenda sana, kwa na mimi naipenda pia. So
That's so lovely.
yeah, kwa hivyo.
But she's lovely.
Very.
Oh, nice.
Huh.
So who is the girlfriend right now?
Yupo.
Yupo.
Yeah.
Anaitwa nani?
Hapana, siwezi kutaja jina lake.
Unaogopa watakuibia. Maana inasemekana unaongozwa kuibiwa wanawake.
Sana.
Kwa nini?
Mimi ukiniona nimechangamka sana. Sana, mimi mcheshi sana. Lakini ninapokuja kwenye issue ya mapenzi, mimi nakuwa na ufala wangu pia. Kwa of course, mapenzi bwana hayana mbabe.
Kwa hiyo ni fala kwenye mapenzi.
Wewe mwenyewe Diva unaweza ukawa fala kwenye mapenzi.
Not now, not anymore.
Hayo maneno tunatupa hapa.
Nimekuwa. Kuna umri ukifika hutakuwa fala tena.
Asubutu.
Na I'm telling you.
Hayana mwisho.
Lavidavi.